NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mimi naitwa Glory Kombe, ni meneja wa mazingira kutoka NEMC Nyanda za Juu Kusini. Leo hii tumetembelea katika wilaya ya Kyela katika kijiji cha Ikombe katika eneo hili la Wililo, na kikubwa ambacho tumekuja kukiona hapa ni kwamba milima hii ya safu za milima ya Livingstone, tumeona kuna uharibifu mkubwa unaotokana na moto ambao umeendelea kuteketeza misitu na bioanuwai zilizoko katika safu ya milima ya Livingstone. Safu ya milima ya Livingstone ni katika mimojawapo ya milima ambayo iko katika tao la mashariki, ikiwepo pia milima ya Udzungwa. Ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya upatikanaji wa maji hasa katika ziwa la Nyasa, lakini katika pia mto Ruaha, Ruaha mkuu ambao unapeleka maji katika mto Rufiji. Maeneo haya yanapoharibiwa kwa kuchomwa moto, tutapoteza banuai, lakini pia tutapoteza maji. Tumeona kwamba katika mwaka huu tulikuwa na mkutano wa kimataifa ambao umefanyika kule Glasgow, Sweden, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinaangaliwa kule ni kwamba suala la kuongezeka kwa mabadiliko ya tabia nchi na joto limeongezeka sana. Sisi ni mashuhuda kwamba hata hapa Tanzania tumekumbwa na janga hili la kuongezeka kwa joto katika nchi yetu. Na joto linapoongezeka yapo madhara ya kiafya ambayo yanatokea, lakini yapo pia madhara ya kimazingira, hasa ukosefu wa maji. Tumeona mito mingi imekauka, lakini pia kilimo kimeathirika kwa hali kubwa sana. Na kama suala hili la uchomaji misitu ambayo ipo litaendelea, basi tutaendelea kupata matatizo haya. Katika nyanda za juu kusini, na sisi tunajipangia mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba mambo haya hayataendelea tena. Tutashirikiana na wenzetu wa halmashauri, na tutashirikiana pia na wenzetu wa halmashauri hasa upande wa Makete, Njombe, Ludewa na upande huu wa Kyela na Rungwe kuhakikisha kwamba milima hii mwaka ujao hatutaona tena tatizo hili la moto. Kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria ya mazingira iliyopo, kuhakikisha kwamba wale wote wanaosababisha mioto basi wanachukuliwa sheria kama inavyotakikana. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba kama tulivyoelekezwa na makamu wa rais kwamba tupande miti, kuhakikisha kwamba tunasimamia kupanda miti pamoja na wenzetu wa TFS kurudisha uoto asili ambao umepotea katika milima hii.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.